Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote. HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV, nenda pale YouTube subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Naomba tusimame. Asanteni, karibuni tuketi.
Katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante, karibu, karibu keti. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, naomba katika hatua ya pili uridhie kushuhudia kiapo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, na kiapo hicho kitafanywa na wakuu wa mikoa. Kwa nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Rais, samahani, tutakuwa na kiapo cha maadili katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ataapa mkuu wa mkoa peke yake na baadaye watafuata viongozi wengine. Kwa hivyo naomba sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa usimame na nikukaribishe kamishna wa maadili uongoze kiapo kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Idi Hassan Kimanta ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi ya binafsi, ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Nakubaliana kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba sasa uketi utie saini kiapo chako, na baada ya hapo utawakabidhi maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo kwa mkuu wa mkoa wa ARUSHA, hatua inayofuata sasa naomba ushuhudie kiapo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya watatu ambao umewateua katika siku mbili zilizopita kwenda kuongoza wilaya ulizowateua. Tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye ataapishwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro, na baadaye wakuu wa wilaya wawili wa Monduli na ARUSHA wataapishwa na mkuu wa mkoa wa ARUSHA. Naomba katika nafasi ya kwanza nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa ARUSHA uliyemwapisha hivi punde ili awaapishe wakuu wa wilaya wawili wa Monduli na ARUSHA. Mheshimiwa Idi Kimanta, naomba sasa usimame. Na katika nafasi ya kwanza naomba tuanze na mkuu wa wilaya ya ARUSHA ndugu Kenan Leban Kiongozi. Karibu ule kiapo mbele ya mkuu wa mkoa wa ARUSHA.
Kiapo Kenani Laban Kiongozi.
Mimi Kenan Laban Kihongosi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kenan Laban Kihongosi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya ukuu wa wilaya ya Arusha na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Ikulu Dar es Salaam leo tarehe 22 Juni 2020. Asante.
Asante sana ndugu Kenan Laban Kihongosi kwa kula kiapo hicho cha kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni ACP Edward Jotham Balele, mkuu wa wilaya mteule wa wilaya ya Monduli. Karibu ule kiapo.
Kiapo Edward Jotham Balele.
Kiapo cha utii. Mimi Edward Jotham Balele naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha utumishi. Mimi Edward Jotham Balele naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika ngazi ya mkuu wa wilaya ya Monduli na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Ikulu Dar es Salaam leo tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2020.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Idi Hassan Kimanta na katibu tawala wa mkoa wa Arusha Bwana Richard Kwitega kwa kumwapisha mkuu wa wilaya ya Arusha na mkuu wa wilaya ya Monduli. Naomba sasa mrejee mketi, na Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Sanare ili aje amwapishe mkuu wa wilaya ya Morogoro.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa wilaya ya Morogoro mteule ndugu Bakari Rajabu Msulwa.
Bakari Rajabu Msulwa.
Mimi Bakari Rajabu Msulwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Bakari Rajabu Msulwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Morogoro na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nahakikisha kwamba nimekula viapo hivi hapa Ikulu Dar es Salaam leo tarehe 22 Juni mwaka 2020.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Dr. Laurean Ndumbaro, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Loata Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Ndugu viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, baada ya kumwapisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha na baadaye kushuhudia kiapo kwa wakuu wa wilaya wa Arusha, Monduli na Morogoro, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na hiki sasa ni kwa wakuu wa wilaya nilizozitaja, mkurugenzi wa jiji la Arusha na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Nitaomba kwa heshima na taadhima viongozi hao sasa wasimame, na nimkaribishe kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela kuongoza kiapo cha uadilifu kwa viongozi hao. Karibu sana. Wakati huo wanaomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili muwagawie
Ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili, kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Edward Balele naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza, kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na mwongozo katika utendaji wa kazi za umma.
Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu, isipokuwa kama sheria itatekeleza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote. Mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda sheria ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria, ninawajibika kuyatekeleza. Na ninaelewa kwamba kuvunja maadili haya ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Asante, karibuni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Wakati huo naomba maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili mkusanye viapo hivyo baada ya kutiwa saini. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa ambao tayari nimeshawatambulisha, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi niliowatambulisha hapo awali, kwa ruhusa yako naomba uniruhusu niwatambulishe baadhi ya viongozi ambao wameungana nawe katika tukio hili la kumwapisha mkuu wa mkoa wa Arusha na kushuhudia kiapo kwa wakuu wa wilaya wa Arusha, Monduli na Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunaye hapa Engineer Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tumpige makofi. Tunaye Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ikulu. Tunaye mkurugenzi wa jiji la Arusha, mkurugenzi wa jiji la Arusha ndio umeshakuwa hivyo. Asante sana ndugu John Marco Pima. Tunaye pia Bwana Jerry Dai Mwaga ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Asante sana.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.